Kuongea kwenye kamera kama hivi. Hivi ni vitu vya kukaa na familia na kujua tunafanya vipi, lakini yes.
Okay, sawa. Labda ueleze watu ambao hawafahamu, labda msiba uko sehemu gani?
Msiba upo Tabata. Yes, kwa ndo hapa wote sasa hivi tunatoka tunaelekea huko Tabata, maana magari yote yanaelekea huko. Yeah, kwa tunaelekea huko sasa hivi Tabata.
Okay, sawa. Watu wengi hawajui majeruhi wanaendeleaje, kwa sababu tulikuwa unatoa taarifa za mwanzo na hizi pia unatoa taarifa. Labda waeleze watu ambao wanataka kujua hali za wale madensa wengine zipoje.
Na hali za wale madensa wengine nashukuru Mungu wanaendelea vizuri mpaka tunaondoka alfajiri ya leo. Walikuwa wanaendelea vizuri, walikuwa wameingia kwenye vyumba vya upasuaji kwa ajili ya procedures na nadhani sasa hivi wanaendelea vizuri. Tumeongea na madokta asubuhi hii, wanaendelea vizuri. Tuwaombeni wapone haraka kiukweli, maana unajua tena haya matatizo.
Okay, sawa. Kwa kumalizia kidogo, labda kuna mtu ambaye, kwa sababu tumeona wengine wamekuja kuzika, labda kuna wapo ambao wameshindwa kunyanyuka kabisa kuja kuhudhuria mazishi ya ndugu yao.
Of course, hao wote majeruhi wameshindwa kunyanyuka. Wote wapo hospitalini.
Wako vizuri.
Wako hospitalini hadi sasa hivi. Hawajaruhusiwa hata mmoja. Wote bado wako hospitali. Kwa hiyo na wote wameshindwa kuja kuhudhuria.
Kwenye kamera, lakini wameonekana kina Chino wapo hapo.
Yes, yani unajua hata nilivyoelezea mwanzo, nilisema Chino yeye ndo kidogo Mungu amemjalia. Hakuumia sana kwa sababu aligandamizwa tu, alikuwa na mgandamizo kwenye kifua, asikia maumivu kwa kifua na viungo, lakini waliobakia wengi walivunjika.
Okay.
Yes. Mke wake pia amevunjika pua, mshipa wa pua mke wake, mchumba wake yule, I mean mchumba wake yule.
Mke wake Chino? Mchumba wake.
Yes.
Sawa. Tunawafahamu madensa wale wa Chino wote ambao ni wengine wanafahamika. Labda wote walikuwepo kwenye safari au kuna wengine ambao hawakwenda kwenye safari?
Posh na I mean Posh, Papi pamoja na Daddy Boy hakwenda huko kwa sababu tunajua mara nyingi ikitokea kazi siku moja tunagawana riziki, wengine wanakwenda huku, wengine wanaenda huku.
Majukumu.
Kwa siku hiyo sisi kama nakumbuka jana tulikuwa na performance pale Access pale warehouse. Kwa hiyo wao wakina Posh wa dansa watatu walibaki. Chino wakasafiri na timu nyingine na watu wengine na madogo madogo wengine wale wote wakasafiri nao. Kwa hiyo yes, na alisafiri na Alphard mbili. Alphard moja ndo ilipata ajali, nyingine ilikuwa iko na watu wengine safe. Kwa ile moja ambao Chino na hao watu ambao tajwa ndo walikuwa kwenye gari nyingine.
Okay, sawa. Abbah tukuache ukapumzike ndugu yangu.
Asante sana.
The Fighter, una chochote ndugu yangu la labda cha kuzungumza kidogo kuhusiana na hili tukio la ndugu zetu? Wewe pia ni mdau mzee.
Yes, kabisa. Matatizo yametokea na tumeyapokea kama familia, na kikubwa tunaomba tu Watanzania wawe wapole. Tumeshazika salama. Sasa hivi tunaenda nyumbani kwa marehemu and then taarifa nyingine ambazo zitatoka tutaendelea kuupdateana kwa pamoja.
Sawa. Abbah, maliza na hili. Niliona baadhi ya watu wanasema labda kama ni mapema sana mazishi, labda watu wangesubiri kwa sababu ni mtu ambaye tayari ameshafahamika na tunajua mazishi ya mastaa yanavyokuwa. Msiba umetokea leo na tayari leo amezikwa. Labda nyinyi mlipanga hiki au ni familia?
Unajua ishakuja kitu kama hichi, hizi ni taratibu za kifamilia. Yaani sisi tunakuwa tunaenda na order. Kwa sisi tuko sambamba kabisa na familia. Tangia mwili unafika hapa tuko pamoja na familia. Bennett wao ndo wanasema kwamba hapa tunafanya hivi, tunafanya hivi. Sisi tunawasikiza kwa sababu hili ni swala la kifamilia.
Okay. Alikuwa na mke labda na mtoto?
Yes. Sijui kikweli, sijui kuhusiana na hilo.
Okay.
Yes.
Yeah, sije kuangalia vitu ambavyo.
Yeah, sisi tukaongea vitu ambavyo haviruhusiwi kuviongea.
Sawa. Twende nyumbani ndugu yangu.
Nashukuru kaka, nashukuru sana. Okay, sawa. Basi poa.
Poa poa.